Leader, but I don't have a party.
Who is your leader?
Alionya, do not project your things on me.
Who is your leader?
Who is your leader?
Who is my leader at the moment? Mimi ndio Sifuna.
Good. Sawa.
Mimi tu, mimi. Mimi.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Kwa sababu amemruka Matiang'i.
Mimi si wa chama ya Sifuna.
Na naomba Matiang'i uangalie wasichana ambao uko na wao, wengi wao tabia zao tu kama hizi.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Kesho kutakuwa na unajua another vibe on, another vibe on TikTok.
Utakuja, nakupa nafasi.
Bado hata kesho ni mimi nikikuwa freedom fighter utamuona atasema mimi sisi ndio Alionya. Nataka nikumbushe Gen Z Baddie. Unajua nilimuona na t-shirt ya warembo na Matiang'i, ndio maana nasema ako Jubilee. Na ako Jubilee ni ile tu atakubali kwa sababu pia anataka kumfurahisha Sifuna, lakini Sifuna atajua ni nani ambaye ako kwenye
Not in Jubilee.
I'm tired. I'm tired. I must tell you, I'm very tired.
ligi yake.
I am partyless. I'm not leaderless.
Natashtuka sana.
I am partyless.
Unajua mimi naongea.
Alionya, please, it's about Mimi sijakuprojectia vitu.
Si mimi naongea. Sitakupatia Rashid.
Usiniingizie machama.
Mimi wakiongea mimi wasingilie.
Wewe.
Mimi nitakupatia muda
No, don't project parties on me.
Sawa.
But umevalia, si umevalia ni warembo na Matiang'i.
Nimesema I am partyless.
And you are a voter in Nakuru, my friend.
Nilivalia warembo na Jubilee. Nilivalia warembo na Jubilee.
Matiang'i anatoka chama gani?
I am not, Wewe, I am partyless. I am very partyless. Let me say it on national television. I am partyless. I am not leaderless.
Lakini aya, nilikuwa nimemshauri kidogo aombe msamaha.
Namleta kwake. Acha nimpe nafasi.
Ngoja kwanza, wacha nimalizie, wacha tu nimalizie ya mwisho.
Naam.
Nataka nijulishe Wakenya kwamba amesema hawezi kuomba msamaha.
Nyamaza mamo.
Rashid, mtu akifa hata kama yachukua video kwa niaba gani, utachukua na huzuni. Kila mtu huwa wakati alikuwa anachukua video na huzuni, whether mtu alikuwa anapenda baba ama alikuwa anamchukia baba, kicheko kile tutakikumbuka 2027.
I want to make this very, very clear to every Kenyan out there because I faced a lot of backlash online for I think 2 days or a week for so nikiambiwa about that thing. And hiyo kitu ili happen last year October date 15. It's when Baba died. And I made a video and I talked about it. And I laughed. Why did I laugh? I laughed at the death of Broad-Based. And if you watch that video very clearly, you'll see that ninacheka tu after nimetaja broad-based is no longer based. It's no longer broad. It's only based. Because I knew when Raila died, broad-based died. So if there is anyone I owe an apology, Alionya, it's probably people in broad-based. Because hao ndio mimi nilijua when Baba has gone, they have gone. I went to Kang'o ka Jaramogi myself on November. Baba alikufa October. November nilifika Kang'o ka Jaramogi. If I really hated Baba, if I mocked Baba, nilikuwa naenda Kang'o ka Jaramogi kufanya nini? I went there and paid my respect to Baba. That video, kwa hiyo video yenyewe ninasema, Baba, you will be mentioned severally in the history of this country for having fought for this country. How did I mock someone who I know fought for the country I'm enjoying right now? How? How did I? And it's so, I don't know, it's so not objective saying that. Na hiyo video iko hapo. Hiyo video, it's as clear as day. I started the video saying, guys, Baba ameenda. I had my colleague there.
Ni kama unawaambia Wakenya kwamba kicheko ulichokicheka kinakusudia kitu tofauti.
That's the point. That's the point. Mimi, and I even mentioned the president. I mentioned William Ruto and I said, William Ruto, I'm so sorry because now broad-based is no longer broad.
Rashid alisema baba amenyuria, tafadhali.
I didn't nitoe video.
Kumbuke. Alisema baba amenyuria.
Hapana, nitoe hiyo video tafadhali.
Alisema baba amenyuria.
Nitoe hiyo video.
Tosha.
Nitoe hiyo video.
Kama hataki kuapologize ni sawa.
Mark.
Hataki kuapologize, amekataa.
Mark.
Haizi sema pole, amekataa.
Again, let me say, I went to
We will remember not to forget.
Sawa.
Psh.
Kidogo tu.
I went to Siaya. Tulikuwa tunafanya Tuko Kadi Siaya edition.
Shut up, if you are not apologizing, just leave it.
And I met Just Please.
You are not apologizing.
Wewe.
Rashid, tuweze
Tuendelee, amekataa.
Is it your point or my point? Is it your time or my time?
Amekataa. Amekataa.
Please.
Ngoja kwa dakika moja.
Apologizing, leave story.
Saidi Charity.
Yes, you want to go to something else.
Sema tuachane nayo.
Are you the host?
Either apologize or we
Are you the host?
Yeah, you're not apologizing and you accept that you
continue.
Roslyn.
mocked Baba.
That was my party leader who died, who fought for this country.
Mocked Baba. Raila Amolo Odinga.
Can I finish my point, Rashid?
Swali moja nakuuliza.
Please protect me.
Swali moja nimuuliza.
Hapana, Rashid, Amekataa kuapologize.
Anacheka kifo ya baba.
Kwa hiyo Hey, Mark, tulia.
Amecheka kifo ya baba.
By the way.
Wakati ukienda Kang'o ka Jaramogi, wakati ulienda, ulikutana na familia ukaeleza chochote?
Hapana, sikukutana na familia.
Kwa ulienda tu ukatoa heshima zako?
Nilienda nikatoa heshima zangu na I paid my last respect to Baba.
Nilikuwa na mabaya.
Let me say why I'm explaining this. I went to Siaya na nikakutana na wanafunzi wa JOOUST and they raised the same issue and I told them.
I'm sorry if you misunderstood my video. Because Was, yeah, I'm sorry if you misunderstood my video.
Kwa uliomba msamaha.
I talked to the just president, anaitwa Odanga. Nikamwambia I'm so sorry if you really misinterpreted my video, because that video was so clear.
Hiyo ndio
I really didn't understand why you people switched it on me. But anyway, I respect Baba. I love Baba. I voted for Baba. I swear on my life, I voted for Baba. If I really hated that man, why did I vote for him?
Sawa, Charity, nafurahi kwamba Charity amesema kwamba alienda kuomba Ameomba
God damn it. Yote tisa kumi Ruto must go.
Bas, one term.
msamaha. Alienda akaomba msamaha.
We will remember not to forget in 2027.
Please, please do.
John, nafasi za kazi.
Please do.
Okay, Rashid, hatupendi Rais Mark na hatuna jukumu lolote kikatiba ama otherwise la kupenda rais.
Heshimu.
Kwa hivyo mambo ya mapenzi tuweke mbali kabisa.
Nisema heshima.
Ulitaka tunamdharau.
Heshima.
Dharau.
Kweli.
Relax.
Opposite ya kudharau si kupenda bwana.
Ndio hiyo ninasema sasa, hiyo mjiweke.
Walikuwa kule Kisumu. Babu aliambia watu ya kwamba wa Kisumu, mimi nitaenda State House na mtakuja mkojoe State House. Babu hawezi kutamka maneno yale akiongelesha watu wa Central kwa sababu anawaheshimu. Kumaanisha watu wa Kisumu babu anawadharau, anaona tu wanaweza kuja Kisumu kukojoa State House. Na pia wakati huo rally ilikuwa ikiendelea, Sifuna alikuwa yuavuta bangi.
Jesus. Jesus.
Babu alienda huko Kisumu na akasema venye alisema, but again, as Wanjiku said, you don't cherry pick, you don't pick and choose.
No.
Ungetaka kuongelelea Babu, ungeongelelea the whole speech Babu made. Babu in the same speech said, if we as the young people are not on the table, break that table. Which means as a young person, you ought to be on the table. You ought to be for the table, by the table, on the table, or the table should not be there.
Asante.
So why should you cherry pick what to say and what not to say?
Kwenye tuliona video, tuliona video ipo.
Madai alionya, Siwezi kuruhusu, siwezi kukuruhusu.
Hiyo video ipo, nitaitoa, nitaipeana.
Sikiza, alionya, alionya.
So kati ya sisi, kati ya party leader wangu, kati ya party leader wangu na yule mtu ambaye anasema mtakuja kojoa kwenye kuna mtu ambaye alikuwa anasema tunafaa tumruhusu Rigathi Gachagua apiganie mshahara wake.
Alionya. Alionya. Kwanza, Alionya. Alionya. Kwanza,
It's about to go down.
Kuna mtu, jina langu ni Wanjiku. Naitwa Wanjiku. Ni mimi nimesema.
Charity GenZ Baddie. Huwa mara mingi huwa naona unamtusi pale rais, mnamuita Oburu mediocre, sijui mnasema ni leo nataka nimetamani kukupata lakini leo nimepatana na wewe sasa na nataka nikueleze. Huyu Rais William Ruto ambaye mmemdharau, William Ruto amechaguliwa kama mbunge zaidi ya miaka 30. Kama mtu namzungumzia William Ruto kama binafsi. William Ruto ameweza kuwa naibu wa waziri. William Ruto ameweza kuwa waziri. Hata iwapo William Ruto ataenda kuwa one term hii Kenya, iwapo ataenda kuwa one term, William Ruto kati ya mamilioni ambao wameweza kuwa katika hii Kenya, yeye ndio kati ya watu watano wamekuwa rais hii Kenya. Wewe Charity, si tumekujua hapa town juzi kwa sababu ulikuwa unacheka baada ya baba kukufa. Si ilikuwa wewe ukicheka ati baba amenyuria. Wewe GenZ Baddie ati unataka kutuambia nini? Nataka leo hii utuambie nini umefanya maishani ambayo inafanya unadharau William Ruto. Mbona unadharau Oburu Odinga? Ni nini ambayo umefanya maishani mwako ambayo inafanya unadharau William Ruto? Hii hapa ni kukosa kuheshima. Acha tu niseme hivi.
Nasemaje? Charity anakosoa na kutoa maoni yake kwa mujibu wa serikali ile iliyopo.
Ndio nasema Ndio nasema
Na wewe una uhuru pia wa kuweza kuizungumzia kile ambacho kiona.
Ndio nasema ndio nasema Ndio nasema ndio inasema Rashidi hivi.
Lakini usimshtumu Naam.
Na ni vizuri tuelewane kabla tuzungumzie mambo ya sijui maendeleo sijui nini haya yote. Mimi naona ni vigumu kwangu niseme hivi kwa sababu naona hao mwanzo wanamdharau Rais William Ruto. Mtu anapodharau rais,
Mjadala huu ni wa kuhusu kuheshimu rais ama kuelimisha Wakenya.
Actually, wacha nikwambie,
Wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize, wacha ni wakati wangu, ni wakati wangu kuzungumza.
Nataka kusikia differing
Na ujue Mark,
Wacha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
Hao watatu wanajua kazi ambayo serikali inafanya, lakini hata huyu nashangaa serikali nasema kwa sababu nitampata apati kitu ambacho najaribu kusema ili muweze kusikia kitu ambacho tafadhali Muheshimu rais.
Sikiza,
Wewe nataka utueleze umefanya nini?
Sikiza, Mark.
Wewe.
Roslyn.
Mimi hamjanipa fursa ya kuwa rais.
Muheshimu rais. Muheshimu rais.
Sasa, Mark, tulia hapo.
Mwache madharau.
Sawa, sawa.
Muheshimu rais.
Kenya, si kumheshimu.
Mark, tueleze.
Wewe umefanya nini mnamdharau rais?
Hapana, hata respect actually.
Tafadhali.
It's not It's earned.
Earned. It's not demanded.
You
You can't demand
Lakini mbona mtusi?
Taratibu.
Why is it demanding respect?
Wanjiku,
Mbona mnamdharau marais?
Earned.
Nilikuwa kiongozi wa vijana wa kitaifa wa NARC Kenya Party. Nikajiuzulu kwa sababu niliamini ya kwamba kama vijana wa taifa hili tunaweza tukaja pamoja kama vijana na tuweze tulete mawazo yetu pamoja na tuweze kupigania mambo yetu ambayo tunayaamini kwa pamoja na kwa urahisi vizuri. Na nikastaafu, nikaandika barua ya kustaafu kwa hiyo party ili nije tuweze kushikana na vijana wengine tutengeneze. Na nikatafuta huyu akiwemo. Mimi ndio nilikuwa naongoza safari ya kuwatafuta. Na tukawatafuta, tumefanya mikutano zaidi ya 7 Rashid, ikiwemo Migori. Ya mwisho tulifanya Nakuru mwezi wa 9 pale Nuru Palace na vijana wakaja. Kwa sababu tunachozungumza ni Saa hizi tunavyoenda Ilianza ikiwa vuguvugu.
Kwa ilikuwa chama. ni chama. Sasa ni chama.
Tukaja ndio iko katika process ya registration kama chama. Na kwa hivyo mtu akisema ya kwamba kuna mahali.
Kwa hiyo bado hujasajili.
Mwongo.
Mwongo huyu.
Mwongo.
Sawa sawa.
Wanapenda uongo wale.
Sawa.
Rashid.
Kwa kifupi. John.
Wanatupatia muda tuambie Wakenya rais anafanyia nini Wakenya. Bwana,
Watu wa Wantam wanatuharibia
Tumekuja hapa na respect na msamaha.
Watu wa Wantam wanatuharibia masaa.
Sasa ndio mnajua
Don't interrupt us. Sasa ndio mnataka kuongea maneno.
Tumekuja hapa tuheshimu rais. Tuseme pole. Sasa ndio mnajua agenda.
Sikiza, swali limetoka kwa taratibuni. Mark, swali toka kwa Roslyn.
Wewe ulireply.
Taratibu Wanjiku. Swali Wanjiku tafadhali. Decorum. Tumetoka kwa Roslyn likaja kwa John. Sawa. Swali nitauliza.
Yes.
Imesajiliwa hapo wala twende mbele, kimesajiliwa kama chama ama bado?
Tulisekiwa jina kama CBO kwanza, kwa hivyo limesajiliwa. Namba 2, ukienda katika usajili wa vyama utapata NGA process inaendelea.
Kwa hiyo tosha, twende.
Rashid, kuna vile uniruhusu Rashid, kwa sababu joto ikija unaniruhusu pia nivue sweta. Sijajibu. Nilitaka kusema hivi Rashid. Nilitaka kusema hivi. Niliambiwa ya kwamba hapana.
Actually
Nilitaka kusema hivi. Nilitaka kusema hivi Rashid. Nilitaka kusema hivi. Sisi kama vijana.
Lakini unajua John, ushajibu manake alichouliza Roslyn kwamba chama kilikuwa ni vuguvugu, alikuwa pale.
watu waweke Ameita CBO, nimeshtuka.
Kwa ushajibu, nafikiri jibu lishapatikana. Twende kwa Omwansa aweze kujibu. Manake ushajibu, umemwambia kwamba
He's a sharp boy.
Katika process kunasajiliwa, ashajua kwamba kiko huko. Kwa hiyo kama ana shida ataamua cha kufanya, lakini chama kiko kwako, sio?
Rashid.
Si chama tena.
Rashid,
okay, let me go next kindly. You have lied for 15 minutes. This is it.
Amerudia.
Wameongea like 15 10 minutes each. Kindly, I'll also need time. And I could have educated you, but you didn't pay me for this. So what I'll do instead, I'll enlighten you. I will start with you, my good friend. Policies, not all that comes from the executive. You have a member of parliament who should take your interest to the National Assembly. You get that? I can still repeat again. It is not all policies that emanate from the president. Your member of parliament, your senator, can also bring those issues or matters or bills, even you as a young leader. How many bills have we taken to parliament? At our capacity as student leaders, which one have you taken? Apart from lying? Now, let me go to Charity. Walisema sisi ndio?
Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
Amesema, si mmesikia amesema.
Ah, wewe ndio nimekuuliza swali. Sisi ndio Sifuna. Sifuna is the or was the Secretary General. If you remember very well, is the one who signed the 10-point agenda.
And he says it bluntly.
Broad-based.
Mpe nafasi, Charity.
Nikuulize swali, nikuulize swali.
Charity, tupe nafasi alafu.
Yeye ndio alitupeleka broad-based kwa serikali yenye unapinga saa hii. So in whose hands are we safe if your own leader took us to the wrong place? If your leader was right, if your leader cared for Kenyans, if your leader a Nairobi senator, these are bullet wounds. You look at this. This is what I was hit. This is the price that I paid to fight for this government. This is the price that I paid. And your senator, your leader took us to the government. Ametufikisha, ametuacha huko. Sasa anarudi anatudanganya kwamba eti one term. We are not boarding that one term whatever. Here's what I'm telling you. Nimemalizana na wewe. Just listen. Kindly be a good teacher. You are a teacher, Just listen.
Utakuja jibu, Charity.
Thank you so much.
I don't want to pity the student that you teach. Just listen. Let me go to my good friend Thiga.
Diga Wanjiru. I've known you for Yeah, Wanjiku for the longest time, even before tuingie tu tufike hapa penye tumefika.
Wanjiku.
Wanjiku, your leader is Gachagua. In your statement, in your submission, you said somewhere that this rogue government that has been there for 3 years, the rogue government that has been there for 3 years. So in 3 years, even your leader was also rogue. So am I wrong to say you are also rogue?
And I want to say this. It is so sad that the new generation of leaders really truly portray politics of tokenism.
We, hiyo interview yote ya Citizen. Hiyo interview yote ya Citizen ni kama ilikuwa ya kupiga Gen Z Baddie. Hao wote wenye walikuwa pande hiyo ingine, wote walikuwa tu Gen Z Baddie, Gen Z Baddie. She's a force to reckon with. Yes, and she's not just a force by herself. She's a force with a lot of other people. Sisi ndio Sifuna. Na no wonder nimevaa orange. Gen Z Baddie, inject, maliza. They're trying to pin you down over things that they can't even prove. They're trying to misconstrue things that you said or you did. Wanajaribu kugeuza, lakini haigeuziki. Wamehema, wamezimiwa microphone mara ngapi hapo Citizen leo? Eh? Ah, kingine kuna tumieno hapa hivi. Kazi yake ni kuambia watu nini? Unatuambia kama nani? Who are you?
Sijui kama mumeona hii interview ya Citizen ya one term versus two term. Tafadhali government, eh? Even if you are sending your people to a show, first of all, teach them what you have done. Because hamnanga agenda. Your work is just to heckle, heckle, heckle. Yani, I was expecting a show where people are going to bring what they have done. Na sisi watu wa one term, we tell them what they have not done. Lakini because they know they have no agenda, it is the reason why they have come out to just talk about wewe Gen Z, mara ulikuwa mrembo wa sijui anga what, wewe Wanjiku, your party leader, Sifuna. Like, they have nothing to show for what they have done. First of all, Mark organizer wa goons. Omwansa na hizo dread zake chafu na makucha zake refu ankaa kama mama. Alionya, her work is just a heckler.
Guy, anyway.
Hiyo first class degree surely. Hamkukuwa mnasoma ethics ukifunzwa kukuwa mwalimu Alionya. Mimi I want the next time, the next show Alionya tuwekwe na wewe so that I can sweep the floor with that first class degree of yours that you keep on repeating for us that we don't care about. Please manze gava, ekeni watu wenu lessons na classes. You are Gen Zs and youth propagandists that are shaming us. Ah.